Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bado tunaendelea katika tafsiri ya Surat Al-Hashr. Jana tulisimama katika aya 16 na 17. Tapitia tena kidogo aya 16 na 17, alafu tutaingia na aya 18 biidhnillah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Kamathali shaitani idh qala lil insani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka. قال إني بريء منك إني أخاف الله رب العالمين. فكان عاقبتهما أنهما في النار خالدين فيها وذلك جزاء الظالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Tumesema hapa aya ya 16, mfano wake kamathali shaitani, kama mfano wa shaitani, idh qala lilinsani kfur. Wanafananishwa baina hawa na shetani na wanafiq walipowadanganya Bani Nadhir. Na kama tunavyojua Qur'ani ziko mfano mwingi sana, kamathali kamathali, na lengo hasa unapokuta kitu kama hichi ya kupigiwa mifano, Allah subhanahu wa ta'ala anapopiga mfano kama wanavyosema, kamathal yadribuhu Allah subhanahu wa ta'ala lifahmi majhulun bima'lum, lifahmi majhul bima'lum, ili uweze kufahamu kile usichokijua kutokana na kile kitu unachokijua. Ndio mfano, ndio maana kamathal, umeona mfano manake nini? Ili ufahamu hichi kitu kipya. Anapoelezewa hapa kamathali shetani, huyu shetani nini huyu bwana, idh qala lilinsani kfur, kamshikilia kamdanganya kamlaghai mpaka kamkufurisha. Baada hapo, falamma kafar qala inni bari'un minka, mimi siko pamoja na wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi naogopa Allah. Na hivi ndivyo wanaofanya wanafiki, amewadanganya Bani Nadhir kwamba sisi tutakuwa pamoja na nyinyi, mkitolewa tutatoka pamoja, mkipigwa vita tutakusaidieni. Haya yote Mwenyezi Mungu anashuhudia kwamba waongo, hawafanyi yote. Huu ndio unafiki. Ndio kama hadithi ilivyokuja ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuelezea ayatul munafiq thalatha, ayatul munafiq thalatha, idha haddatha kadhab, ha idha haddatha kadhab, wa idha wa'ada akhlaf, wa idha tumina khan, hata wa in sama wa salla, hata akisumu akifunga. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuelezea maana munafiki hizi tatu, kwamba munafiki hizi aya alama zake ni tatu. Kwanza, anapozungumza anasema uongo, idha hadatha kadhab, wa idha wa'ada, anapotoa ahadi akhlaf, anakwenda kinyume na ahadi yake, hatekelezi. Wa idha tumina, na anapoaminiwa khana, hukhini amana. Na kama tulivyoeleza siku za nyuma kwamba nifaq ina aina mbili, anifaq al-i'tiqadi au aqdi, wa nifaq amali. Hizi ni haimtoi mtu katika imani. Nifaq ya kwamba nini, hizi alama za kuonesha mtu unafiki, lakini sio unafiki ule mkubwa wa kumtia mtu motoni, pengine maa tauba wa istighfari kadha ikaondoka. Lakini hizi aina tatu za alama za kumjua mtu mnafiki Ni kwamba nini mnafiki mdogo huyu, kwamba ni idha hadatha kadha. La, hawa wamekusanya zote mbili, aqadi wa amali. Wanafiki wa Madina wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul, haya sifa hizi zote walikuwa nazo hizi, wamesema uongo, khiana wamefanya, ahadi hawajatekeleza, najua hivyo wamedhihirisha Uislamu na kuficha kufru, na huo nifaq al-i'tiqadi ya aqida ya dini ambayo inampeleka mtu fi darki al-asfali min an-nar, katika sehemu ya chini kabisa. Na utaona Mwenyezi Mungu kapiga mifano chungu zima katika Qurani kujua kitu gani thawabu unaweza kupata. Mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Apiga mfano wale wenye kutoa katika njia ya Mwenyezi Mungu, mfano wa nini? Kama chembe punje moja, kamathali habatin, imetoa chembe ngapi? Imetoa mashuke saba, sio? Mathalan yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin ambatat, imemea ikaota ni sab'a sanabil, mashuke saba, fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kila shuke ina chembe 100, yani moja kwa 700. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotoa thawabu zake, moja kwa 700 ila adhaafin kathira, kwa wingi kabisa. Kwa hivyo mfano kama huu mfano na mifano mingine, ina mathala Isa inda Allahi kamathali Adam, mfano wa Isa kwa Mwenyezi Mungu mfano wake umeona ajabu, ndio kwamba amezaliwa bila baba. La, kamathali Adam khalaqahu min turab, amemuumba kwa udongo, thumma qala lahu kun fayakun. Na mingi mifano kamathali ankabuti ittakhadhat baita, na mathal chungu zima mifano ya mtu anayekuwa na bwana mmoja na anapotumwa na mabwana chungu zima, huyu anaambia hivi, anaambia hivi, wanagombana. Kwa hivyo lakini je, watakuwa sawa na yule ambaye mwenye bwana mmoja tu katika aya? Kwa hivyo utaona mifano mingi Mwenyezi Mungu anapiga kwamba mu'min sahihi anapomwamini Mungu mmoja basi anamtosha, kwa sababu ndio Mungu anastahili kuabudiwa. Ama miungu mingine yote ya uongo tu, miungu ya bandia. Kwa hivyo hapa aya hii kamathali shaitani idh qala linsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka, karuka huko, mimi siko pamoja na wewe. Inni akhafu Allah rabbal alamin, namwogopa Allah mola wa ulimwengu wote wa viumbe vyote. Lakini baada ya kuelezea wanafiki mbele huko na kuelezea ahli kitabu waliokwenda kinyume na vitabu vyao, hawajatekeleza alikuwa ndani, kwa sababu wangelitekeleza wangeliingia katika Uislamu, kama alivyosema Abdullah ibn Salam, mimi namjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama maarifati ibni wa maarifatu Muhammad ashad. Namjua Muhammad kama navyomjua mwanangu, na kumjua Muhammad ni zaidi kuliko hata mwanangu. Alladhina atainahum alkitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, maneno Allah, maneno Allah. Waliopewa vitabu wanamjua kwa sababu tumewapa maelekezo ya kutosha, maelezo ya kutosha katika vitabu vyao. Kwa hivyo Abdullah ibn Salam aliposlimu kaambia, ninakujua kwamba ni mtume wa kweli, lakini najua qaumi buht, watu waongo, watu wazandiki, watu nini. Na kama usadiki waite hapa, waambie mnasemaje kuhusu Abdullah ibn Salam. Wakaitwa Bani Israili, Wayahudi wakaja kwa Mtume sasa, akaambia mnasemaje kuhusu Abdullah ibn Salam? Mtu Muislamu katika maulama wetu, katika vigogo vyetu, katika hiyo. Akaambia basi, akatokeza akaona maneno yao ya Rasulullah, basi ana ushhadu annaka Muhammad Rasulullah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad. Huyu mwongo mzandiki, hapo hapo amegeuka. Kwa hivyo akamwambia, nimekwambia Rasul kwamba kaumu yangu qaumun buht sahibu albuhtan, watu waongo. Kwa hivyo hapa mfano wake anapopiga kama shetani huenda kinyume na maadili ya kidini, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, wanamkufuru Mwenyezi Mungu, wanasema uongo, wanadanganya watu, wanapoteza watu, wanafanya yote haya na kufanya uadawa na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa fakana aqibatahuma. Kwa hivyo hawa wanafiki waliotajwa mwanzo, akina Abdullah ibn Ubay ibn Salul na wenziwe, na kama mfano na shetani, kama shetani, aina zote hizi mbili, na kila aliyekufuru, fakana aqibatahuma wal-ins, binadamu wa shetani, Aqibatahuma, mwisho wao itakuwa nini hawa? Finnar, watakuwa katika moto, watatumbukizwa wa moto. Khalidaini, wote wawili. Unapokuwa wawili unatumia sigha muthanna, wawili. Khalidaini, watakaa milele. Fiha. Neno ashabu nar ni mulazamati nar, kukaa na moto, inakuwa khalidan fiha. Kama unasema khalid na ashab, maana moja, ashabu nar, khalidan fi nar, khalidaini, wote wawili watakuwa milele, watakaa daima katika moto. Fiha, wadhalika jazau dhalimin, hii ndio jazaa ya madhalim. Na madhalim wale waliodhulumu nafsi zao, madhalim waliomshirikisha Mwenyezi Mungu. Inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ni dhulmu kubwa sana. Kwa hivyo mtu anaipoteza nafsi yake kwenda kuiadhibisha milele daiman kwa kuto kumwamini Mwenyezi Mungu, haulai min adh-dhalimin. Kwa hivyo shirk wal kufr yote yanaingia katika madhalim. Ya ayuha alladhina amanu fakana khalidin dhalika jazaa adh-dhalimin. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullah, ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ayuha alladhina amanu, imetoka huko katika kutaja nani? Alam tara ila alladhina nafaqu, waliofanya unafiki, waliowadanganya wenzao. Ikatoka katika walladhina kafaru min ahli alkitabi Bani Nadhir, ikatoka kaelezea mpaka mashaitani. Halafu sasa hivi na kabla hapo ikazungumza katika aya 8 na 9 na 10 almuhajirina waumini wal ansar, aya 9 na ya 10 walladhina jao min ba'dihim, waliokuja baada yao, aina tatu za waumini namna ilivyochambuliwa katika Surat Hashr, almuhajirin wal ansar wattabi'ina wattabi'i tabi'ina ila yaumi ddin. Aina hizi baada ya kutaja yote, sasa katika kufunga funga hii sura sasa, nyinyi sikilizeni ya alladhina amanu, alkhitab lilladhina amanu baada alkhitab lilmunafiqina wa ahli kitab wa shaitan. Sasa hivi imekuja ladhina amanu, ya ayuha alladhina amanu, sikilizeni, tegeni sikio yenye mloamini, haya yote mmeona yaliyotendeka, zingatieni. Sasa moja katika la kuzingatia kubwa, ittaqullah, ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na kila nafsi iangalie, ingalieni ma qaddamat lighad, inayotanguliza kwa ajili ya kesho. Lighadin, ma qaddamat lighadin. Hapa ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, au sio? Ingelikuwa uslubu ya lugha mtu yeyote anaandika angesema nini? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wanzuru ma qaddamtum lighadin, ingelikuwa fi sighati almadhi walmadhi, wanzuru ma qaddamtum lighadin, mcheni Mwenyezi Mungu na tazameni yale mliotanguliza kwa ajili ya kesho. Lakini la, imetoka katika sighati aljam'i, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, kwa pamoja, kila mmoja ajitahidi kumcha Mwenyezi Mungu. Halafu kuna hadhari na hii litanzur, hii lamu lilamri, lamu al-amr wanaita fi'l amr, halafu imegeuka litanzur fi'l mudari. Halafu wamezungumza jamii nas wote kwa pamoja, almuminuna wote kwa pamoja, halafu ikamkamata mtu mmoja tu, walitanzur nafsun, nafsi moja. Ataqlil hii kwa nafsi kuonesha adhama hadha shay, jambo kubwa sana, jambo la kitisho ndani yake, jambo linataka mazingatio makubwa. Nafsi, kila nafsi, kwa sababu ndio itakahesabiwa peke yake, kila mmoja atajielezea kwa mujibu wa nafsi yake. Kwa hivyo hakuna hapa kwa pamoja, takwa kwa nyote pamoja, tushakumbusheni taqullaha.
Halafu itazameni, kila mmoja aitizame nafsi yake, anakwenda step gani kutia hima zaidi, umuhimu zaidi katika nini? Katika kutengeneza akhira yako. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin. Na muhimu kutaja nafsi peke yake, tena nakira, sio an-nafsu, nafsi yoyote ile, kuonesha kitisho chake. Alimat nafsun ma ahdharat. Siku hiyo baada ya kushatokezea kila kitu, idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu utilat wa idha alwuhushu hushirat wa idha albiharu sujirat wa idha nufus zuwijat. Siku ya Kiyama vitu vyote vitatokea hivi. Hapo tena alimat nafsun ma ahdharat. Tupopewa kitabu chake akapokea pale, nafsi itajua yote yale yahudhurisha mbele ya Mwenyezi Mungu ya amali zake alizozitangulia. Ilikuwa ile ghadi ile, leo ndio ishafika hapa. Wa inna ghadan, kama wanavyosema Arabu, linadhirihi qarib, wa inna ghadan linadhirihi qarib, hakika kesho kwa yule mwenye kuingojea iko karibu sana, ndio ishafika hapa sasa. Wa inna ghadan linadhirihi qarib ina maana mbili. Maana moja kwamba nini? Kuwa na subra. Kuwa na subra baina leo na kesho tu, kesho inakuja hicho kitu. Kwa hivyo wale wenye hamu sana kuingia peponi wanajitahidi katika ibada, wana subra, wanaiona kiama kama iko mbele yao. Waliofahamu nasaha wasia Mwenyezi Mungu, waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, waliojua wakaona kweli iko karibu. Na maana ya pili kuikurubisha ile ghadi ile, na ghadi ni siku ya kiyama, kwa mwenye kusubiri haiko mbali, iko karibu, usifikiri iko mbali. Na kama alivyosema Hasan Basri, la zala Allahu yuqarribuhu wa yuqarribuhu, ikosogeza isogeza katika sehemu mbalimbali katika Qur'ani, hata ja'alahu mithla ghad, mpaka amejalia kama ndo kesho kiyama. Alghad hina yawm alqiyama. Na kweli wewe ukilala unajua kama utaamka kesho asubuhi, hujui. Je, bado iko aqrabu min alghad, iko karibu zaidi kuliko hiyo kesho yenyewe. Kwa hivyo wewe unalala pengine usiamke asubuhi. Wallahu ja'ala alhayata yawmain, Mwenyezi Mungu amejalia uhai wote siku mbili. Yaumu dunya, ad-dunya yaumun, dunia ndio siku yako ya kwanza, wal qiyamatu ghadiha, wal qiyamatu ghaduha. Dunia leo ndio siku yako na kesho ghaduha. Wanasema wa yawma taqumu saa yuqsimu almujrimuna ma labithu ghairu saa, au kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba itaposimama kiyama watawapa wale waovu hawajakaa katika hii dunia katika maisha yao ila saa basi, muda mfupi tu. Kwa hivyo alghad, kesho yenyewe haiko mbali. Waltanzur nafsun ma qaddamat lighadin, mjue kwamba kiama iko karibu, kwa sababu binadamu kiama chake ni kufa kwake. Na yule alikuja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata saa ya Rasulullah, lini saa? Yeye anakijua? Hakijui. Wewe uko wapi? Fima anta min dhikraha ya Muhammad, Mwenyezi Mungu anamwambia uko wapi na kujua kiama? Inna Allah indahu ilmu saa, Mwenyezi Mungu ndo mwenye ilmu ya saa. Kwa hivyo jawabu yake hajamwambia directly, mimi sijui. Akaambia badala ya kuuliza swala mata saa, swala ulize, jiulize nafsi yako, kama alivyomwambia madha qaddamta laha, umetanguliza kitu gani kwa ajili ya hiyo saa? Kwa sababu wakati wote idha mata ibn adam faqad qamat qiyamatuhu, akifa mtu kiama chake kishasimama, au sivyo? Je, ghadi iko mbali? Wa ina ghadan linadhirihi qarib. Naam. Kwa hivyo akaambia madha adalta laha, nini umejitayarisha kwa ajili ya hiyo saa? Jitizame kwamba wewe wakati wote unaweza kuondoka, uhakikishe kwamba nini kwamba unajitayarisha utakuwa katika amani. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, Ukisimama sema ittaqullah. Ukiendelea ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine utakuwa ittaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, ogopeni moto. Ij'al bainaka wa baina an-nar wiqaya, ij'al bainaka wa baina Allahi wiqaya, weka kinga baina yako na Mola wako, usije ghadhabu zake ikakutia motoni. Uogope moto, weka kinga baina yako na moto. Ya alladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat. Uslubu umebadilika kama ulivyosema, walitanzur, kama unaamrishwa ewe itizame nafsi yako, iambie, iulize nafsu, itizame ma qaddamat lighadin, nini ametanguliza kwa ajili ya kesho, kwa ajili ya siku ya Kiyama, kwa ajili ya hisabu, ametanguliza kitu gani? Izingatie amali gani ya kuidumisha kwa ajili ya kesho, amali ya kumpeleka peponi. Atizame, ij'al bainaka wa baina Allahi sirran, jalia siri fulani hivi unafanya kitu kwa ajili ya hiyo khasatan, mbali na ria, mbali na kila kitu, kwa ajili ya Allah ili kutetee. Fanya amali njema, kutoa sadaka, fanya amali yote ile ambayo unajalia mtu. Masahaba kina Abubakar Siddiq na Umar walikuwa hawachi kazi yoyote ya kheri kufanya. Alikuwa Umar anakwenda katika nyumba ya bibi mmoja, mtu mzima yuko peke yake, anakwenda atakwenda anakuja kusaidia mama, akamwambia mwenzio kisha kutangulia. Ala, wanatafuta zile nini kwa siri wanakwenda kufanya. Nenda siku ya pili, kisha kuja tena pia mapema. Leo namkalia hapa nimuone wewe. Namuona mzee Abubakar huyo anaingia. Anakwenda kumhudumia mama. Hata akitaka kuingia baa zamani shafanyiwa. Walikuwa wakikimbilia katika nini? Yatasabakuna fil khairat, wanashindana katika kufanya khair, kwa sababu huko ndio dini, kujiandaa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kesho. Na huko waltanzur nafsu ma qaddamat lighadin wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu. Attaqwa imekuja mara ya pili. Taqwa ya mwanzo kama walivyosema, qurinat bil amal, imeambatanishwa na amal. Ya alladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat, taban ma qaddamat min amalin, kila alichotanguliza katika amali za khair. Kwa hivyo takwa ya mwanzo, jitahidini katika kufanya mambo ya khairi, na ya pili wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hivyo takwa ya pili anajua kila kitu, na khabirun bimaana alimun, ongezea plus bibawatini al-umur, mambo yaliyofichika ya ndani kabisa Mwenyezi Mungu anajua. Kwa hivyo mcheni Mwenyezi Mungu katika kila jambo lenu. Wakasema hii ya mwanzo biawamirihi na hii binawahihi, yale yanayoamrisha ya khairat, na hii inajiepusheni, wattaqullaha, na maovu jiepusheni nayo, kwa sababu Mwenyezi Mungu khabirun bima ta'maluna, anajua yote mnayofanya. Kwa hivyo ikiwa takwa mbili, moja kwa fanyeni mema, mcheni Mwenyezi Mungu pia. Tena nasaha ya pili, msije mkafanya maovu. Na ni binadamu anapokuwa katika dunia yuko katika amali za kufanya kila kitu bil asbab, kwa sababu Mwenyezi Mungu. Ukifanya kazi utapata chakula, utakula wewe, utalisha wenzako, utafanya, unaishi wewe katika dunia bil asbab, asbabu kwa kadri utakavyoipa dunia, kwa kadri itakavyokupa kwa ajili yako wewe na ihtiyajat zako zote unazohitajia kwa ajili ya ahli yako na watu wako na kila kitu. Walakin hii kesho ambayo unaambiwa iogope, kwa sababu dunia nini, janna, ala silatullahi ghalia, ala silatullahi ghalia, biashara Mwenyezi Mungu ghali, ala silatullahi janna, biashara Mwenyezi Mungu ni pepo. Na wewe kwa nini hiyo iogope siku? Kwa sababu kama utaiogopa utafanya kile cha kumridhisha Allah. Ikiwa utamwogopa Allah, basi ujue kwamba wewe unapoondoka katika ulimwengu huu ambao unaishi bila asbab, Kwa kutafuta kitu kwa jitihada na kuhangaika. Laqad khalaqna insana fi kabad, katika shida na tabu na dhiki na kila kitu, lakini huko unakwenda kuishi pamoja maa almusabbib. Allahu akbar, mwenye kusababisha yote haya, unakwenda kuishi huko katika ulimwengu mwingine. Taishu bilmusabbib, hakuna makatazo, hamna mahimizo, hamna maamrisho, hakuna chochote. Hata nikwambia katika ile ulimwengu ule sio ashraqat al-ardhi binuri shamsi wa ashraqat al-ardhu binuri rabbiha. Allahu akbar. Jua nuru inatoka mwangaza wa mchana, sio kwa jua, kwa sababu ardhi hiyo ardhi nyingine, ardhi ya peponi. Wa ashraqat al-ardhu binuri rabbiha wa wudi'a al-kitab. Wapi huko? Binuri rabbiha wa wudi'a al-kitab, kila mmoja atapewa kitabu chake huko. Hakuna jua huko, kuna nuru ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ujitahid nafsi yake, tizame, je, nakwenda kuishi katika nuru ya Mola wangu au naishi katika moto wa Mola wangu? Kwa hivyo waltanzur nafsun ma qaddamat lighad wattaqullah. Kwa sababu unapokwenda kuishi kule ulimwengu huu kwamba mimi nikifanya kazi nitapata shilingi 10,000, 10,000 hii nitanunua hichi na hichi nikapikia watoto, lakini leo hana kitoweo, utakula ugali tu leo na mchuzi basi japo dagaa tu kidogo, au sivyo? Hakuna. Nikifanya kazi leo watoto wangu ndio kuwanunulia nyama nusu kilo, au sivyo? Ndio. Lakini huko unakwenda kuishi na Mola wako ma'al musabbib mwenyewe, turzaku min haythu la tahtasib, unaruzukiwa hata ujali wala utegemei wapi. Ukisema tu mimi nataka hichi, utaona mbele yako ushafika. Hunaka mujarrad ma jaa fi balika akli jaiz, kinachokujia katika fikra tu mbele yako tayari. Naam. Kwa hivyo unapoambiwa wattaqu waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, kwa sababu ni mtihani mmoja tu. We only live once, tunaishi mara moja tu. Ukishaondoka duniani, ikiwa umefanya wema utakwenda peponi, ukiwa umefanya maovu utakwenda motoni. Kwa hivyo iko haja ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuwahimiza ayyuhalladhina amanu, wamche Mwenyezi Mungu, ittaqullah wattaqu mara mbili. Takwa hii yote kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nini? Usije ukasema mimi nilikuwa sijui, mimi sijaambiwa. La, mnahimizwa wattaqu Allah inna Allaha khabirun bima ta'malun, inna Allaha khabirun bima ta'malun. Kwa hivyo aya hii insha Allah ya Surat Al Hashr aya ya 18 tutasimama hapa insha Allah. Kesho tutaendelea aya 19 biidhnillah. Wa bihadha naktafi wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.